Watu 33 wakiwemo watoto 29 wa shule ya msingi ya Lucky Vincent ya Arusha, walimu wawili na dereva wa basi waliokuwa wakilitumikia wamefariki dunia baada ya basi hilo kutumbukia katika korongo la mto Marela wilayani Karatu mkoani Arusha. Mwandishi wa redio shirika wa Sauti Amerika aliweza kufika katika eneo la ajali hiyo muda mfupi tu baada ya tukio hilo na kufanikiwa kuzungumza na baadhi ya mashuhuda na kushuhudia matokeo yale.
Hili gari lilikuwa limebeba wanafunzi wanatoka Arusha wanaenda shule moja hapa mbele.
Mwenyewe nilikuwa Arusha, hivi sasa ndio niko Manyara.
Mkuu wa wilaya ya Karatu Teresa Muhongo aliyekuwa jijini Arusha alilazimika kurudi wilayani Karatu na alitoa taarifa ifuatayo.
Watoto hawa walipata ajali kwenye kona, gari likatumbukia. Tunaendelea kufanya utaratibu wa kuondoa miili ya watoto kwa sababu sisi hospitali yetu haiwezi kutunza miili yote kwa wakati mmoja, ili tuweze kuisafirisha kwenda Arusha tayari kwa mipango mingine.
Na vilio na majonzi kutoka kwa wakazi wa mji wa Karatu na baadhi ya wakazi, ndugu na marafiki waliofika katika hospitali teule ya Lutheran Karatu waliweza kusikika wakilalamika. Na katika hospitali hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni hakuna nafasi katika chumba cha kuhifadhi maiti, na mganga mkuu wa hospitali Elisant Makayo akieleza wagonjwa na maiti zilizofika katika hospitali yake.
Tumepokea miili ya watu 32 ambao walifariki kwenye ajali ya gari na 6 wakiwa majeruhi, na wote hao tumeshawafanyia matibabu ya awali, na lakini hadi sasa kati ya wale 6 mmoja ameshafariki, kwa hiyo ambao wamebaki hai ni 5.
Kamanda wa polisi wa jeshi la polisi Charles Mukumbo aliweza kufika katika eneo la tukio na kutoa taarifa.
Wanafunzi hao walitokea leo asubuhi katika hiyo shule ya Lucky Vincent Primary School kwenda wilayani Karatu katika shule ya Tumaini Primary School kwa ajili ya kufanya mtihani wa ujirani mwema, lakini hata hivyo haukuweza kufika na ambapo wamepata ajali katika huo mlima Roti.
Baadhi ya majeruhi wanasema ajali hiyo ilitokea baada ya dereva kushindwa kukata kona kali iliyopo katika eneo hilo lenye mteremko mkali.
Dereva kuona mbele ilikuwa nadhani kama barabara iko imenyoka. Kwa hiyo jinsi alivyokuwa anataka anyoke na hiyo barabara, huko chini kulikuwa na korongo. Akadondoka. Alipodondoka na hilo gari, kuna watu wengine walijeruhiwa, kuna wengine walikufa. Nilipofikia